Toa sini maalum.
Jipangeni kama namba zenu zilivyokuwa zimeandikwa. Aanze huku. 52, 54, 5. 52, tunaomba jina lako.
Abduli.
Abdul Maesa Mrisho.
Abduli Mikidadi Salim. Abduli Mikidadi Kachulo.
052.
52.
Abduli Mikidadi Kachulo, msio mjitambulishe mlivyojiandika.
Mikidadi Kachulo.
Majina mlioandika.
Sawa, nilikuwa nimechanganya. Sawa.
Ehe.
Nasri Mkude Mgambo.
Nasri Mgambo.
Naam.
50 na ngapi?
054.
54.
Mgambo huyu ndugu yake unaonaje?
Eh.
Mhm.
Asma Baraka.
Asma. Umenipenda eh? Maana
Toa sini maya bwana,
Ni shabiki yako.
unatabasamu.
tuendelee.
Asante. Yako tuta.
Naomba hivi, nyinyi wote watatu ni familia, lakini mna changamoto. Kuna mtoto humu ndani ni wa huyu wa katikati, alimleta, amemtoa mimba, lakini yule mtoto amekufa. Najua hii kesi yote ni ya kwenu, lakini wewe umechanganyikiwa zaidi. You need support kutoka kwa hawa watu. Huyu atatoa mawazo tumfukie, huyu mwingine hapana, twende hospitali, twende tukatoe ripoti, mwingine tumchukue labda tukamtupe bichi. Kwa hiyo mnajaribu kutafuta suluhu ya hilo tatizo, mnalifanyaje? Lakini tatizo limewafika, liko ndani yenu, na huyo ndo brother yenu mkubwa ambaye mnamtegemea kwa kila kitu. Tunahitaji kuona sura zenu zikizungumza, kwa sababu ni sini ngumu kidogo. Tunahitaji mpeane space, tunahitaji milindimo ya sauti kulingana na emotion ya sini yenyewe. Nimeeleweka? Main character wetu ni huyo wa katikati, lakini supporting nyinyi wote mnaibeba, lakini kila mmoja na mtazamo wake. Lakini kuna wakati kama mtakuwa mnaenda pamoja, lakini mnatoka, hapana, tukaripoti polisi. Mwingine anasema a, tungeenda kumtupa bichi kuficha ushahidi, mwingine hivi na hivi na hivi. Yani kila mtu atoe yani mawazo yake ambao mnatamani kufika kwenye mwafaka. Sisi hatutaki kuona mwafaka, sisi tunataka ni hisia zenu na hofu zenu na vitu vingine. Okay, stand by. Stand by, stand by, stand by, stand by, stand by. Action.
Sasa wewe ndo kiongozi, unafanya nini sasa?
Kaka, mbona ueleweki? Basi nisikize kaka, mimi nachoshauri tuongee na tu polisi.
Huko ndo tusiende kabisa. Unajua mimi na msala polisi. Unajua? Unajua mimi na msala, tukienda kwa mambo yangu yote atajulikana. Mimi cha msingi nachoona labda kwani tusimfikie nyuma pale?
Ah! Stop! We, usisubutu. Watu wanaona. Watu wapo hata kama ikiwa
Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Unaniambia nimfikie? Nitaonekana ni mbaya zaidi. Mimi nitaenda kufungwa. Nitaonekana muuaji.
Hakuna atakayeona, mimi nakupromise, hakuna atakayeona brother.
Nikimfikia nitaonekana muuaji. Adhabu ya kuua ni kunyongwa.
Ataona nani sasa brother?
Unaniambia niende polisi, nikienda polisi nitakuwa najipeleka mwenyewe.
Kaka hakuna.
Kaka, hii ni kesi kubwa. Kaka, hii kesi kubwa. Acha kufanya mzaha. Wewe uende tu ukajishtaki mwenyewe ukaseme kipi kilichotokea.
Basi mimi naomba hilo jukumu nipeni mimi mtoto mimi nikamfikie, nitajua nitampeleka wapi. Mimi nitajua nitampeleka wapi. Sasa naona kwa sababu wewe kaka ndo muhusika, lakini wewe mwenyewe hutaki kutoa maamuzi sahihi. Tutafanyaje sasa sisi? Tutafanyaje?
Subiri.
Na wewe ushauri wako kwenda polisi huo.
Subiri. Subiri.
Tutajua kuvumbua mambo mengine kabisa hapa ambayo hayapo.
Jamani, subiri, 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 subiri. Mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa. Hapa nilipo nimechanganyikiwa. Ndugu zangu. Naona kabisa maisha yangu
Naombeni.
Cut. We namba ngapi?
52.
Hmm?
52.
52.
Wewe si ni Mzaramo?
Ndiyo.
Na wewe namba nani dada? 51.
55.
55.
Utinge wewe si ni Mzaramo?
Na wa katikati?
na 54.
54. Uwe ngapi?
55.
Asanteni.
Asanteni.
Mzaramo maalum.
Yakuti.
Yuko wapi ndo huyo Abduli? Mimi mwenyewe Abduli.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Alafu huyu msichana nimependa ana matumizi mazuri ya sauti kama atapata
Yeah, ana vocal.
Ana vocal.
Lakini hana hisia.
Hisia hana.
Hisia hamna.
Ila matumizi ya sauti.
Sasa matumizi ya sauti utaitumia sauti nani? Ya bwana wewe.
Maya, unajua wewe ni mkorofi. Mwache mtu atoe mawazo yake.
Yaani sauti unaitumia wapi Yakuti?
Maya wakiwa wasanii wa kiume na wasifia.
Nyingi sana.
Niache na mimi express hisia zangu mama.
Ah, sawa, lakini hivi sauti tunapeleka wapi? Sauti mtu yote anatengeneza sauti inatoka.
Tusemeni
Tunataka hisia.
Hata
tunataka yupi?
Mimi binafsi Abduli.
kitandani mama.
Tena.
Wewe na nini? Maya sawa.
Mimi nimempenda Abduli ingawa nimempenda sana.
Maya sawa. Sauti hata kitandani.
Hivyo
Ulimuuliza sauti ya wapi?
Acheni ujinga. Mimi nimempenda sana huyu ndo namba moja yangu.
Abduli. Na even me.
Lakini huyu kaka ana uso
Yeah,
Ana uso wake
wake unazungumza,
unazungumza, yes.
unazungumza.
lakini
Ndio nakuja
Mimi mwenyewe ni watu wawili tu.
sauti, sikiliza, yani ana vitu viwili ambavyo vinapishana.
kuongea hicho.
Akiongea anashuka,
Eh.
Anashuka.
lakini akiwa kwenye hisia.
Akireact
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahisi hao wawili tuwape nafasi. Huyu mvulana huyu kaka wa katikati, naamini akipata director mzuri akafundishwa ataendana emotion yani yake.
atakwenda vizuri sana.
Kwa hiyo unataka kusema tuwape wote.
Mbona wewe ni msenge? Nimesema huyu na huyu.
Sawa, msenge mwenzangu. Hauwezi.
Huyu dada mimi sijamuelewa.
Mimi mwenyewe sijamuelewa. Nashangaa kuti sio kamuelewa nini.
Kaelewa shepu.
Miss.
Mimi nimeelewa shape.
Ah, no, twende serious, twende serious ya kuti.
Lakini mimi nimesema vocal.
Voko zipo tu, kwa voko zipo, kwa voko
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Kwenye vocal yuko vizuri.
sikatai. Ila kwa hisia hamna kitu.
Aya, tuseme basi tupate mwafaka.
Hapa na hapa.
Ndo nana nani? 54
54.
na 52, si ndio?
54 na 52.
Na
Benki namba
Kwa sababu leo
mambo?
Poa.
Jitambulisheni.
50 huku.
Samahani, naomba kuwauliza. Mtanisamehe kwa sasa hivi kwa sababu ile agizo nilikuwa nimeshalitoa. 50 ulikuwa wapi baba?
Nilikuwepo
Imekuwaje mpaka tumefika 54? 54 kuhusu 55.
wakati majina yanasoma pale, mimi nilikuwa niko toilet. Narudi nakuta tayari namba zimeshaingia.
Sawa, mpe tu Maya. Aya, 50 na wewe ndo nani?
Ezra Makala.
Namba 50, sawa.
Sorry, nani?
Ezra Makala.
50. Hiyo hapo juu.
Ai, hapa.
Ehe.
0 50. 50 na ngapi? 57. Nani?
Latifa Abdalla.
Latifa. 0 57.
Anayefuata
Snura Rajabu.
namba ngapi?
Sina Rajabu. 0 58. Aisee, inatumiza sana kichwa huku ende huku. Kama hapa Johari Juma hayupo.
Okay, stand by. Nataka tufanye sini ya Faraguzi. Si umenipata? Nataka tufanye sini ya Faraguzi. We dada, huyu kaka ni mme wako. Sijui umenielewa? Lakini huyu ni wifi yako anakushutumu kwamba we ni mshirikina. Sijui umenielewa? Na huyu hataki kuamini kama we ni mshirikina, lakini kweli we ni mshirikina. Na huyu dada ana vithibitisho. Itafika wakati mtalumbana, atatoa evidence zake, ataanza kutoa shutuma zake. Wewe utabisha na mume wako atabisha. Lakini atakapotoa zile evidence, nyinyi wenyewe wote mtaroana. Yaani vitu anavyovitoa ni vya ukweli mpaka mume wako ataanza kukuuliza hebu sema ukweli. Tunataka tuone hisia, nataka mpeane nafasi. Sawa?
Mimi najua kama huyu anajua kama mimi ni mchawi, sijui.
Haujui. Haujui. Okay, stand by.
Okay.
Haya.
Action.
Yaani mume wangu hata usimsikilize.
Siku simba alipodata na maringo ya twiga ndipo maji alipobadilisha mkondo. Na ni kwa muda mrefu sana nimekuwa nikisikia kwamba mkileta maneno ambayo si mazuri ya kutaka kutuchonganisha mimi na mpenzi wangu.
Nikomesheni ya kuti.
Ni kweli kwamba ng'ombe haelemewi na uzito wa nundu yake. Huyu nimempenda mwenyewe. Na thank you. Na kwa namna yoyote ile sijui kama nitawaelewa na sijui kama kuna kitu ambacho kitatenganisha upendo wangu mimi Na Shamsa, I love you.
I love you too, baby. Kaka kweli umelogwa. Tena umelogwa, umelogwa vibaya. Na ulogaji ulologwa wewe, na hisi ulogaji wa Kilwa. Hivi kaka we kweli wa kushindwa kuniamini mimi ndugu yako, wa kumwamini huyu karagosi? Huyu mwanga mkubwa huyu.
We, tena ishia hapo hapo. Unaona mimi
Shamsa, listen. Rudi. Kaa. Rose. Moyo wangu mimi ndio umeamua kumpenda Shamsa.
Kweli.
Na kwa namna yoyote ile hakuna sababu ya kuleta sababu za kudai yeye ni mshirikina. Haijawahi
Sikia nikwambie mume wangu. Yes, anasema mimi mshirikina. Atoe vithibitisho tuone.
Okay. Kaka. Si utaki kuniamini mimi?
Toa hivyo vithibitisho.
Unamwamini huyu mwanamke?
Ah ah.
Sasa tulia.
Tulia. Wewe unatuliza kama nani?
Just wait, wait.
Ngoja. Kaka, hivi vitu gani? Ni nini? Ni nini hiki? Unataka nikuonyeshe nini kingine? Shika.
Shamsa.
Hapana, mume wangu nisamehe, sio ukweli. Mume wangu sio ukweli.
Haya maji marefu.
Mume wangu simsikilize, simsikilize.
Kaka. Asanteni. Unaitwa nani kaka?
Ezra Makala.
Ezra Makala, namba 50.
Tea. Hebu nataka kuna kitu moja. Huyu dada umpe simu mchongodoa.
Latifa.
Latifa ni wewe?
Mpe hiyo simu yako.
Nani unaitwa?
Naitwa Latifa.
Latifa Abdullah.
Okay.
Nataka umseduce huyu kaka. Yaani ucheze kama malaya.
Unajua kuseduce?
Okay. Action.
Nakupenda sana. Kwanza na sababu nyingi sana za kukupenda. Na take care. Hilo.
Unajua tukuone huko.
Akuti uone nini?
Asante dada.
Asante dada.
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Latifa, na wewe?
Na wewe? Snura.
Ah, sawa.
Okay, asanteni.
Maji hapa.
Kaka, mwenza kunywa maji mwaya.
Pokea ya wanawake, nenda kaka. Kaka na wanaume wa nini hao?
Eza BA. Ila sio simu moja.
Haya.
Mimi binafsi usijua. Huyu ana karakta ya uswazi. Yaani mtu fulani wa uswazi uswazi. Yaani sijaona, yes, lakini yaani ni mtu ambaye anashushwa faster.
Mimi naomba niwe very honest.
Ni huku na huku.
Nimependa tu namba 50.
Namba 50 iko vizuri.
Namba 50 tu tupitishe.
Jeje ndo nini? Hamna kitu wote hao.
Huyu mwingine anaonekana jembe.
Huyu demu eh? Demu mimi mwenyewe nimempitisha. Demu na mwanaume. Hao wako wote sawa.
Huyu yule mjembe anaweza kana.
Unatupotezea muda.
Mbona unatupotezea? Namba ngapi? Namba ngapi? Sorry. Ah, subiri kwanza.
57 na 50.
57. Ah ah. 57 na 50.
Latifa.
Latifa.
57.
Huyu dada mwenyewe.
Latifa, Snura na
Alafu ngapi ile? 50, 51.
50. Yule mwingine ni 50, Ezra.
Hiyo ulichanganya.
Tatu. Mama na 59 unaitwa nani?
Janet Diallo.
Janet. Unafuatia 60.
Esther Bahati.
Aise, tuashie feni yetu basi. Kwa sababu si nani mechi.
Kaka.
Twende.
Bado namba mama.
Ah, namba ngapi?
61.
Ali Yakubu.
Mama. Ali Yakubu. Ali Yakubu.
Yes. Mama umeanza namba ngapi?
Mbona umeishtua sana? Kasema ghafla nimenani. Ali Yakubu. Namba 61.
Ehe. Nani na dada wa katikati?
Esther Bahati.
Esther. Namba ngapi?
60.
Esther nani?
Bahati. Nani? Janet Esther Bahati, yes.
Anayefuata? Maguzu.
Waangalie. Yaani wafanye kitu kimoja no.
Unaitwa Maguzo Ali ya.
Anayefuatia 62.
Nini Esther Bahati Maguzo.
Umesikia? Au waache wenyewe waje mama wawili tu.
Esther Bahati Maguzo. Mnyamwezi
Aya, twende.
Wenyewe wawili tu waache waje. Tuwape ofa hiyo.
Mnyamwezi wapi? Wasikonge.
Hey, wakunyumba yuko wapi?
Wakunyumba huyo hapo Wasikonge.
Wapi Sikonge wapi?
Achana na mambo ya Sikonge.
Chabutwa.
Eh?
Ah, naomba niwape sini.
Wachabutwa eh?
Mama,
Ama tutuo.
hawa ni watoto wako wawili. Umewasomesha kwa tabu sana. Lakini huyu ana mke. Lakini mke wake hupatani naye hata kidogo. Na mke mwenyewe ndio huyu hapa. Maana subiri nimchezeshe hapo. Lakini wewe una shida, umpendi huyu mwanamke. Na shida yako huyu mwanamke uliwahi kumfumania na mtu. Sasa amekuja na proposal zake, huyu msichana hakutaki kwenye hiyo nyumba. Sasa wewe hizo siri ndo unazibomoa na unamwambia mwanangu, kama unahisi ni sahihi mimi kuondoka, nitaondoka kwenye hiyo nyumba. Na wewe msichana umpendi kabisa huyu mama na ulimpa warning, akitoa hiyo siri kuna kitu utamfanya. Na wewe kaka unampenda sana mke wako na unampenda mama yako, lakini umebezi sana kwa mke wako na unaweza hata kumfokea mama yako. Kwa hiyo nataka nimejaribu kutofautisha kila mtu akae katika nafasi yake. Mwenye roho mbaya akae kwenye nafasi yake, mwenye upendo akae kwenye nafasi yake. Dada una roho mbaya sana. Wewe kaka unampenda sana mke wako. Unampenda mama lakini sio kihivyo. Na wewe mama una vitu vingi ambavyo unaona mkwe wako anavifanya. Umekaa navyo lakini umefika wakati umefanya nini? Uko tayari kwa lolote itakalotokea. Naomba mpeane nafasi katika kuzungumza. Na tunachokiangalia ni hisia hapo. Kila mtu avae uhusika wake na mpeane nafasi katika kuzungumza. Najua nimeeleweka, lakini mama wewe ni mkali, upendi kuonewa. Okay, stand by. Stand by. Stand by. Stand by. Stand by. Action.
Mnanichanganya. Nataka kujua nini kinaendelea hapa.
Mwanangu, huyu mwanamke ni mbaya sana. Tena ni mbaya mno. Lakini nakuchanganya kwamba utakunielewa.
Mama acha uongo.
We, nyamaza.
Nimekufanyaje wewe mama? Nimekufanyaje? Mama mbona kwa mshirikina? Mama mbona mcha nimekufanyaje? Haya ongea uongo mwana akusikie.
Mwanangu sikiliza. Huyu mwanamke ni hakufai na kila siku nakwambia. Ila wewe unamsikiliza sana huyu. Kumbuka mimi ndo mama yako, nimekulea kwa shida. Umesoma kwa tabu kwa ajili yangu. Leo namsikiliza mwanamke, unanidharau mimi.
Mama mnafiki wewe, nenda huko anakudharau nini? Wewe mama hivi una akili kweli? Wewe si ndio yule uko unaniambia umemtafuta mwanao mwanamke wewe?
Hebu nisikilize, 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 nisikilize. Mama, yaani kila siku imekuwa ni mizozo, lakini unipi sababu za msingi za kuniambia kwamba kwa nini haumtaki huyu mwanamke.
Okay. Sikiliza kwambie mwanangu. Huyu mwanamke nishamfumania zaidi ya mara mbili. Usinikatalie na unyamaze.
Mama, mama.
Ni mama yako.
Kwanza mwenyewe nashangaa umefumania.
Nimemfumania na yule rafiki yako yule. Wa kipindi kile uliosoma naye. Sikukwambia, nikayaweka rohoni. Labda atajirekebisha, lakini mwanamke huyo mke wako hana haja kurekebisha na anazidi kufanya uhuni.
Mama, chunga maneno yako.
Mume wangu mama yako ni mgombanishi mume wangu. Mume wangu mama yako ni mgombanishi kabisa, mimi simpendi.
Relax, tulia. Nisikilize basi, tulia. Mama, unafika mbali sana. Alafu mimi sitaki tugombane. Una uthibitisho gani wa vitu unavyovizungumza?
Toa uthibitisho. Kama wewe mwanamke kwa unajiamini, toa uthibitisho. Mwanamke mzima leo utaumbuka, toa uthibitisho. Uthibitisho unao? Unao uthibitisho, unaongea tu mwanao mke wako.
Wewe acha kuongea sana basi, tulia.
Mwanangu, mimi na utu uzima wangu wote nimsingizie huyu. Yeye kama nani?
Cut. Mama, habari? Habari yako?
Nzuri, salama.
Za kwako? Asante. Siku nyingine cheza sauti yako kwa sababu unacheza vitu viwili tofauti. I love you but I give you a chance. Ukitaka kulia cheza sauti yako ili isikutoe kwenye ule uhalisia.
Au hiyo ndio sauti yako?
Nataka niongee ni sauti yangu.
Ehe.
Maana sauti yangu inakuwa kwaruza sana.
Hivyo unavyoongea ndo tunataka. Umeona ukifanya hivi haikwaruzi. Ehe.
Akiongea sana zaidi.
Tunakupa nafasi nyingine. Okay, stand by. Maneno mawili tu na roho yangu ipone. Action.
Unaona mwanangu? Mimi huyu ni mka mwanangu. Siwezi nikamwonea wivu. Nimuonea wivu kama nani?
Asante mama.
Asante mama.
Barikiwa sana.
Unaitwa nani?
Janet Diallo.
Janet Diallo.
Sawa, tunawashukuru.
Na wewe wa Mwanza eh?
Amani.
Au jina tu limekuja.
Na Esther Bahati, si ndio?
Mchaga.
And the brother Ali Yakubu.
Asante.
Asanteni.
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 Ali Yakubu, Ali Yakubu.
Na huyu hapa voko. Ana voko. Yes.
Nani?
Eti ukaka.
Ila ana voko.
Na mimi kuigiza kwangu
Au nyinyi mliona?
Yaani ila yani mimi sana nimemwona mama eh.
Mama yuko sawa.
Mimi mama ni namba moja lakini
Yaani akiongea sana sauti yake inakaruzika.
Mama atakuwa alifanyia pale nje akawa anafanya mazoezi sauti ikawa.
Yaani mimi binafsi nimemwona mama.
Kwa huyo Ali Yakubu unamwonaje? Ila vocal mimi ni 100%.
Yani mimi nahisi tunaweza.